Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Lulu Jafar kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni mshambuliaji wa Simba Chris Mugalu amesema kuwa mabao ambayo amefunga katika mchezo uliopita na kombe la shirikisho dhidi ya USGN ya Gendarmerie yamemwongezea hali ya kupambana zaidi, jambo ambalo anaamini litamsaidia kuweza kufunga mabao ya kutosha katika michezo ijayo. Mugalu ambaye amekuwa na msimu mbaya kutokana na majeraha aliyokuwa nayo akiyapata mara kwa mara, katika mchezo huo uliopigwa Jumapili alifanikiwa kufunga mabao mawili katika ushindi wa mabao 4-0 waliopata Simba na kwenda hatua ya robo fainali. Mugalu amesema kuwa mabao hayo mawili aliyoyafunga yatamwongezea hamasa ya kutaka kufanya vizuri katika michezo ijayo ambayo atashiriki, huku akiweka wazi kufurahia maisha ndani ya timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nimefurahi sana kuona nimefunga mabao mawili katika mchezo uliopita. Hakuna ambaye hafahamu nini kilitokea huko nyuma juu yangu, ila nafurahi kwa sasa kuona nimepona na nimeanza vizuri kwa kufunga. Ambacho kipo mbele yangu kwa sasa ni kuona ni namna gani naendelea kuisaidia Simba Sport Club kufanya vyema kwa kufunga mabao mengi zaidi. Hivyo nitaendelea kupambana kuhakikisha nafanya hivyo kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufikia kile ambacho tunacho kama timu, kama mchezaji, lakini pia kuweza kusaidia uongozi kupata kile ambacho ni sahihi na muda wote ambao tumekuwa tukikifikiria zaidi ndani ya klabu. Mchezo ambao uko mbele yetu ni mchezo ambao tunatarajia kupata matokeo mazuri kwa hapa nyumbani. Pia tajitahidi vyema zaidi kuleta kile ambacho mashabiki na wadau mbalimbali wa soka wanahitaji kuweza kukiona katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe kwamba Mugalu alikuwa ni majeruhi katika kipindi kirefu na msimu wake ulikuwa mbaya sana kipindi cha nyuma, lakini mara baada ya kuweza kuletwa kikosini na Pablo Franco Martin ameweza kuonyesha maajabu yake kwa kuweza kuwachapa USGN Gendarmerie mabao mawili katika hatua ambayo ni ya makundi na kusababisha Simba kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Na hapa amekwisha kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kipo kwao na kile ambacho Simba wametarajia kukifanya katika msimu huu. Kubwa zaidi, endelea kututazama na kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.